Mimi nitachukua muda mdogo sana, na ninasimama hapa kwanza kwa niaba ya wananchi wa jimbo hili la Chamwino kutoa shukrani za dhati sana kwako wewe kwa maendeleo ambayo unatuletea kwa kasi sana ndani ya wilaya yetu. Kila kona ya wilaya yetu Mheshimiwa Rais umeigusa. Wewe ni mkazi mwenzetu wa wilaya hii, lakini ukizunguka kila eneo utakuta alama ya Mama Samia Suluhu Hassan inayoonekana ndani ya miaka yako miwili. Lakini Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kipekee kabisa kukushukuru wewe kwa maelekezo yako, miongozo yako yaliyopelekea kufufua shamba hili ambalo leo tuko hapa unalizindua, shamba ambalo lilikuwa limeshakufa na miundombinu yake ilikuwa imeshaharibika muda mrefu. Lakini kwa maono yako Mheshimiwa Rais, na wewe mwenyewe ukatafuta fedha ukamkabidhi Waziri wa Kilimo kuhakikisha kwamba shamba hili linafufuka. Kwa niaba ya wanachamwino nasema asante sana. Vile vile nichukue nafasi hii kukushukuru kwa uwekezaji mkubwa ambao umeufanya katika sekta ya kilimo kwenye wilaya yetu. Tulijionea pale mwanzo Mheshimiwa Rais ulipokuwa ukizungumza na timu ambayo ilikuwa katika kata ya Membe. Pale pia ni ndani ya wilaya ya Chamwino na jimbo la Chamwino. Mheshimiwa Rais, umeweka uwekezaji mkubwa sana kwenye bwawa la Membe. Na haya yote uliyoyafanya Mheshimiwa Rais yanaenda kunyanyua uchumi wa halmashauri yetu, uchumi wa wilaya yetu, uchumi wa mkoa wetu wa Dodoma, lakini vile vile unaenda kugusa maisha ya mwananchi wa kawaida kabisa mmoja mmoja. Mwisho kabisa Mheshimiwa Rais, ni kushukuru tena kwa yote haya, lakini ni kuahidi mimi kama kiongozi katika eneo hili kwa kushirikiana na wenzangu tutahakikisha sustainability ya miradi hii ambayo umewekeza fedha nyingi sana. Tutahakikisha tunasimamia, tunaiangalia ili iweze kutunza vizazi hivi vya leo na vya kesho. Mheshimiwa Rais, kwa hayo maneno machache nakushukuru sana, asante sana.
Ya, asante sana. Wakati huo naomba burudani mwanze kujiandaa pale. Sasa naomba niwakaribishe wawakilishi wa TPSF na taasisi ya fedha, Dr. Mkindi kwa dakika 2 tafadhali.